Asante sana Shoboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante basi pia Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam. Asante Samson Arias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Wote ambao basi umeendelea kutufuatilia. Nipo mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, kama sipo lakini nilikuwepo kontokako. Vita vinaendelea huko duniani, lakini tumetoa kitabu kipya hiki, Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kwa wale ambao mpo kwenye magrupu yangu mmekiona kitabu, na kwa wale ambao mmeshagusa link hapo mmegonga mmekiona kitabu Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Lakini hoja yangu kubwa ni nini? Huwezi kuanzisha vita katika nchi jirani. Na mnisikilize vizuri, maana watu wengi mnakuwa mnasema, oh, Mpoki unaongea vitu gani? Mbona Mpoki haukuwa hivi? Nilikuwaje kwani? Kwani nilikuwaje? Ah, Mpoki umebadilika. Nimebadilika nini? Mimi nakupa kile ambacho unatakiwa wewe ukipate, ukifahamu. Usiunyime ubongo maarifa yako. Usiwe mbinafsi kiasi hicho. Usiogope kujifunza jambo jipya katika maisha yako. Sasa kwenye kitabu hiki cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, hakikisha unakipata ndugu yangu. Hakikisha yaani pambana. Pambana ukipata hiki kitabu. Utakuja kunishukuru sana baadaye. Sana sana baadaye. Na hautajuta. Mimi si naongea Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, Mpoki anayechambua kwa audio na Mpoki ambaye ambao wamesoma vitabu vyangu nadhani wananielewa vizuri. Na hiki tumekiboresha. Nimesema utapiga 0762 15 50 25. Piga 0762 15 50 25 upate kitabu hiki kikapate kukusaidia. Kitakusaidia wewe na maisha yako na utaamini. Laana Madaraka, basi Pesa na Damu. Bei iko wazi, nisiwafiche, ni shilingi 40,000 hiki kitabu. Kwa maarifa yaliyomo huku ndani. Kwa vitu vilivyomo humu ndani. Tumekifanyia utafiti na kukichambua mwaka mzima. Bei ni shilingi 40,000 kitabu. Peji sio pungufu ya peji 500. Upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Labda nikusomee kidogo kwenye utangulizi hapa. Wewe kitabu anakuambia kidogo tu kwenye utangulizi hapa kwa kile ambacho kinaendelea huko duniani. Huwezi anzisha vita kwa nchi jirani afu wakati huo huo ndani ya nchi yako kuwe na amani. Hauwezi. Usijidanganye, hauwezi. Huwezi anzisha vita kwa nchi jirani. Yaani wewe kwa mfano kama Rwanda. Si analaumiwa Rwanda. Analaumiwa Rwanda na serikali ya Kongo. Analaumiwa na Wakongomani. Analaumiwa na Felix Tshisekedi. Analaumiwa Rwanda na Umoja wa Kimataifa. Analaumiwa na mashirika ya haki za kibinadamu. Analaumiwa na vyombo vya habari. Analaumiwa na wahanga wa vita kwamba anayesababisha Kongo hii ya Kongo ya leo inateseka, inahangaika, mauaji, vita, sio mwingine ni Paulo Kagame. Kagame si anafahamu yeye analaumiwa yeye. Anafahamu analaumiwa yeye kwa kile ambacho kwamba Rwanda inanufaika kupitia Kongo. Anafahamu Kagame. Anafahamu Kagame. Lakini Kagame anapanda karma ya vita ambayo ni mbaya. Ni mbaya kwamba ipo siku sasa mambo yatahamia Rwanda. Yaani karma ya vita, yani karma utavuna unachokipanda. Hauwezi anzisha vita nchi ya jirani ukapiga, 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 alafu wakati huo huo ukaamini ya kwamba nchi yako itakuwa salama. Hiyo haiwezekani kati. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Karma ya vita. Na pia nimewaambia kwa muda mrefu, wengi mnakuwa hamuelewi tu. Vita ni kupigana. Vita ni kupigana. Mimi nimewaambia kwa muda mrefu, Mpoki Buya Kamina Mwandagasi, vita ni kupigana. Vita sio wewe unapiga tu, unapiga tu na huwezi piga kila siku kwa sababu huwezi kuwa bora kila siku. Hauwezi piga kila siku kwa sababu huwezi kuwa bora kila siku. Hata uwe na jeshi kubwa kiasi gani, uwe na uchumi mkubwa kiasi gani. Sio maana Marekani anafadhili vita duniani kote, lakini je, Marekani unahisi iko salama? Wanapigana chuma Marekani wao kwa wao vibaya mno. Wanapigana chuma Marekani wao kwa wao vibaya mno. Kule soma wanaruhusiwa kumiliki miguu ya kuku.
Marekani wanaruhusiwa kumiliki miguu ya kuku, wanapigana chuma vibaya mno, yani vifo kila kukicha ni makelele. Yani Marekani ni vifo kila kukicha. Yeye anavyochinjwa Mashariki ya Kati, anahenya henya Mashariki ya Kati, yani huwezi anzisha vita kwa mataifa ya wenzako alafu kaamini ya kwamba wewe nyumbani kwako utakuwa salama. Hicho kitu hakiwezekani ndugu zangu. Hicho kitu hakiwezekani. Karma ya vita ni mbaya. Utapiga, utapiga, ipo siku utapigwa na wewe. Mike Tyson alikuwa ni mwamba, ndio wanasema undisputed. Ndio alikuwa ni shida, lakini huwezi kuwa bora wakati wote. Sasa vita, hakikisha unapopigana vita uwe na malengo, lakini utumie akili na sio nguvu peke yake. Vita, unavyoingia vitani uwe na malengo, na kila siku nimekuwa nikiwaambia unapoingia vitani kuwa na malengo, na malengo hayo ni malengo ya muda mfupi na utekelezaji wa haraka sana, na usitumie nguvu peke yake, utumie na akili. Sasa inafika hatua tunaona jinsi wanatumia nguvu, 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 nguvu. Huwezi kufanikiwa kutumia nguvu peke yake, tumia na akili. Ndio maana tunasema kwamba lazima uwe na intelijensia ya uhakika. Lazima uwe na intelijensia ya uhakika unapoingia vitani. Make sure una intelijensia ya uhakika, na lazima uwe mtu wa kuji-update na kurekebisha makosa unayofanya. Makosa yakiwa mengi katika vita, imekula kwako. Mimi si naongea Mpoki Buya Kamina Mwandagasi. Soma kitabu changu hicho. Tafuta kitabu ukipate hicho. Yaani pambana. Yaani pambana, kopi ni chache, pambana utafute kitabu ukipate. Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Piga 0762155025. 0762155025. Usikae kizembe. Usikae kizembe. Sasa rudi Marekani. Ndio mfadhili mkubwa, lakini ni mjanja. Huwa haendagi mwenyewe vitani. Haendagi mwenyewe vitani Marekani. Anatumia washirika wake ili yeye asipate madhara ya moja kwa moja. Ndio maana namlaumu sana Vladimir Putin kwa kuua kundi la Wagner. Ni makosa makubwa alifanya. Namlaumu sana Vladimir Putin kwa kushindwa, kwa kujiondoa katika mkoa wa Kyiv, mkoa ambao alikuwa ashaudhibiti, mkoa ambao uko mpakani. Jimbo la Belgorod linapigwa vibaya mno. Watu wamekimbia makazi yao Belgorod. Kwa sababu gani? Urusi alichukua mkoa wa Kyiv, moja ya mikoa ya mwanzo mwaka 2022. Mkoa wa Kyiv ulikuwa uko chini ya Urusi, akautelekeza akauacha, akapeleka nguvu mashariki mwa Ukraine. Maadui wakaingia pale ya Kyiv. Raia wakamlaumu Vladimir Putin, vipi? Mbona tumekutegemea umeukomboa mkoa wa raia waliokuwa wanaishi katika ule mkoa wa Kyiv? Mbona huu mkoa tumekutegemea sana hapa, kwa nini umetusaliti? Ikabidi raia waliokuwa wanaishi ndani ya mkoa wa Kyiv wakimbilie ndani ya Urusi. Wengine wakabaki, wakashikwa, wakanyongwa, wakauawa. Nikasema mimi, kwa nini Vladimir Putin ameamua kujiondoa, kuwithdraw, kujitoa kwenye mkoa wa Kyiv, mkoa ambao tayari alikuwa na udhibiti, mkoa ambao asilimia 37 wanaongea Kirusi? Kwa nini? Makosa makubwa sana katika vita. Fanya makosa lakini yasiwe mengi. Na kuchambulia Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, wengi mnaanzaga haya mpaka ile sana nakufundisha. Ili mwisho wa siku sio kwa tu mtu ambaye ni mpambe mpambe. Mpambe mpambe tu mfuata upepo, lazima utumie akili. Usipotumia akili lazima utaumiza mwili tu. Nikaja nikahoji mimi mwenyewe kwenye hiyo ni IBM channel, iwe ni kwenye Ukuu wa Afrika, iwe ni kwenye Mpoki Buya Mwandagasa, iwe ni kwenye group, nikahoji. Mimi nikahoji. Kwa nini Vladimir Putin asimalize vita? Mimi nikahoji kwa nini Vladimir Putin amalize vita? Hivi ni kitu gani ambacho kinamchelewesha Vladimir Putin anashindwa kumaliza vita? Maliza vita. Maliza vita Putin. Vita vya muda mrefu vina madhara yake. Nikasema Vladimir Putin anatakiwa amalize vita sababu hawezi kuwa bora wakati wote. Maliza vita. Watu wao Mpoki, Putin ana akili zaidi, wana kuna Mpoki wao ana akili zaidi kuliko Putin. Mimi niliwaambia Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Mkaanza, oh, wewe Mpoki nafikiri una akili zaidi kuliko Vladimir Putin. Nikamwambia atakiwa amalize vita. Sababu vita vya muda mrefu havina mwenyewe. Vita vya muda mrefu ni vibaya. Ni vibaya mno kwa sababu adui anazidi kukusoma vizuri.
Kwanza anatambua nguvu zako. Ukraine anajua nguvu ya Putin ambayo anayo. Anafahamu Ukraine nguvu ambayo Putin ambayo anayo. Anafahamu pia kwamba madhaifu ya Putin ambayo anayafahamu. Juu jana anamwambia Putin ni mpumbavu. Kifika hatua paka unaanza kutukana kutoa mpumbavu. Inafika hatua kwamba Zelensky na Putin kwamba wako level moja wote. Wako level moja. Zelensky ni shida. Nchi imepigwa, bado yupo. Bado yupo. Putin haja kaua Wagner ambao wangemsaidia Vladimir Putin. Kudadadeki. Hivi tunavyozungumza ilikuwa ni orchestra music tu, watu wanacheza muziki tu sasa hivi. Watu wanafurahi, watu wanaenjoy tu sasa hivi tunavyozungumza. Wagner ingemsaidia pale Kursk pale hivi na wangeshatoa wale wauni pale Kursk zamani sana. Wagner, Putin kaua Wagner, kundi ambalo Prigozhin alikuwa ameshalijenga vizuri. Moja ya kundi gumu, moja ya kundi ambalo linaogopwa sana, linaogopwa sana duniani Wagner. Putin akalimaliza, akaliua lile kundi. Ameua kundi ambalo lingemsaidia. Lengo la kuasisi, lengo la kuanzisha Wagner ilikuwa ni Urusi. Wagner walikuwa wako pale kwa ajili ya kupambana na Urusi, kupambana na maslahi ya Urusi nje ya Urusi. Wamsaidie Urusi. Wagner amesaidia Syria. Wagner amekufa. Na niliwaambia mimi, niliwaambia mkanibishia, nikamwambia Wagner hii inakufa. Wagner ikifa habari yake ya Putin imeisha. Wagner imekufa, Syria imeenda. Wagner inakufa Kursk hiyo. Wagner imekufa Urusi. Yaani nikwambia hivi, yani Marekani anategemea makundi vitani. Unauaje Wagner? Sasa hivi Urusi haiko salama tena. Zelensky anajipigia tu pale. Tunafahamu kafanikiwa sana Urusi, kafanikiwa sana Ukraine. Kachukua maeneo karibia 137. Juzi ametangaza Vladimir Putin. Amechukua mji wa Krinka, amechukua mji wa Avdiivka, amechukua mji wa Peterchek, amechukua mji wa miji mikubwa, mji wa New York, amechukua miji ya kutosha. Donbass iko chini ya Urusi. Lakini hoja anayojiuliza mimi na wewe, unataka ujiulize hapo ulipo, je, Urusi iko salama? Urusi iko salama? Urusi haiko salama. Sasa hivi Urusi haiko salama. Nilisema Urusi hivi haiko salama. Basi na kuzungumza hayo utapiga 0762 15 basi 50 25 ili kupata kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Usiunyime ubongo maarifa. Jitahidi sana upate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Ni shilingi 40,000 tu, usiogope gharama. Kitabu hiki ni mkataba. Utasoma wewe muda mrefu sana na vizazi na watoto wako, usiogope gharama. Maarifa nayo gharama. Wasema kama elimu ni gharama, basi nenda kajaribu ujinga. Utajua gharama ya maisha ikoje. Kwa hiyo usiogope gharama. Kitabu ni shilingi 40,000 tu. Tuma, piga 0762 15 50 25 upate kitabu cha.